Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mfuatiliaji wa Kismaty TV ambaye unaendelea kutufuatilia kule YouTube channel kama Kismaty TV, Instagram kama Kismaty TV. Ikiwa leo ni siku ya wanawake duniani, Mheshimiwa Benedata Mashushu, mbunge wa viti maalum CCM Kagera, awaongoza wanawake kupima saratani ya milango ya kizazi Bukoba. Sherehe hizi za siku ya wanawake duniani mara nyingi husherekewa kwa wanawake kuandamana, kucheza ngoma, kuimba na kufanya shughuli mbalimbali za kijamii katika mazingira yao. Kwa mwaka huu manispaa ya Bukoba na mkoa wa Kagera kwa ujumla kufanya mazoezi ya kupima saratani ya mlango wa kizazi. Lengo lilikuwa ni kumpatia mwanamke elimu juu ya ugonjwa huu, lakini pia kumfanya aitambue afya yake, na vipimo hivi pamoja na matibabu ya awali kwa watakaogundulika. Serikali imeamua kutoa huduma hizi bure kwa wanawake wote nchini. Hayo yalikuwa ni maneno ya kwake Mheshimiwa Benedata Mashushu ambaye leo aliamua kukutana na wanawake na kuelimishana dhidi ya ugonjwa wa saratani na kuhimiza kwamba ugonjwa wa saratani ukiwahi unatibika. Na kauli mbiu ya siku ya leo ikiwa ni siku ya wanawake, badili fikra katika usawa wa kijinsia kufikia maendeleo.
Na huwa tunatoa kauli mbiu ya kila mwaka. Kauli mbiu ya siku ya mwanamke duniani kwa Tanzania kwa mwaka huu inasema badili fikra, kufikia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Badili fikra kufikia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Hivi niwauliza akina mama, hadi leo unyanyasaji upo umekwisha? Na kwa kusababisha vifo, si tunajua kansa kwamba inaua. Kansa inayowaua wanawake wengi sana, ya kwanza ni ya matiti, ya pili ni saratani ya mlango wa kizazi. Na saratani ukipima mapema ikagundulika mapema inatibika, lakini ukishachelewa basi ndio bye bye. Sasa unasubiri iwe bye bye au utaenda kupima mapema? Kwa hiyo twende tukawaambia wenzetu.
Endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama Kismaty TV, Instagram kama Kismaty TV. Jina langu ni Glory Makupa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.